Swali la mwisho wa kwenye show, nitakuwa nataja msanii mmoja na nataja na sifa yake na kwa nini. Sawa? Tunaanza na Rayvanny.
Rayvanny ni msanii ambaye ana uwezo wa kuimba muziki wa aina tofauti tofauti. Anaweza kurap, anaweza kuimba muziki wa kupoa, anaweza kuimba amshapopo. So ni fundi muziki mimi najua.
Simba Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana uwezo wa kuwekeza, lakini pia ni fighter. Kama kwenye mpira Simba ni kama Cristiano Ronaldo, yani namna ni fighter, sawa, namna ya kupambana kuweza kuhakikisha anapanda katika mapambano yake.
Esma Platnumz.
Esma Platnumz simjui sana, mimi naona kama ni mfanyabiashara na aliachikaga hapa katikati.
Kajala.
Kajala naona kama ni mdada ambaye ana bahati ya kupendwa na watu ambao wengine wana mahela mengi lakini havidumugi.
Shishi.
Shilole ni mpambanaji, mtu wa kujituma, kutafuta fedha na kila kitu, lakini ni mbinafsi sana.
Paula.
Paula ni binti mdogo bado hana bado hajui wapi ambapo anakwenda. Kwa hiyo bado huyo ni mtoto mdogo.
TID.
TID naona kama mioshi ni mingi.
Chidi Benz.
Na mioshi ni mingi sana.
H Baba.
H Baba ni msanii ambaye kwa Kiha tunaita kirandage. Kirandage. Kwa hiyo maana ni mtu ambaye bado ana muhaho, mtu wa kuhaha na kila kitu. Yuko Dar es Salaam hapa. Ukiangalia, nimewambia waandishi wa habari waendelee mkamuuliza analala wapi au sababu sasa huwezi kuwa unatokea guest afu unaenda kumshambulia Diamond.
Mange Kimambi.
Mange Kimambi ni mwanaharakati ambaye sasa hivi amebadilika, amekuwa harakati zile za kukomboa tena nchi, ni kukomboa maisha yake.
Bana basi hii hapo sasa. Bana, I hope umeenjoy interview na baba. Baba.
Paula anasoma na amelipiwa chuo, ni hela nyingi, amelipiwa na mchumba wake pamoja na mama yake, wamechanga fedha. Kwa hiyo wangemwacha binti asome, anasoma chuo ni fedha nyingi, na mkitaka vitambulisho vyake na kila kitu tutawapa. Yeah. Ibra ni bwana mdogo bado, yule bwana mdogo, si mimi si wa kumshambulia Ibra. Ibra unajua bado anajitafuta engo za kuweza kupamua. Apambane aweze na yeye kutoboa. Bado hajaonyeshwa hata